Gidi, hii mambo ya kusema mtu ni prophet na mambo kama yale, wahubiri wanajaribu kufanya miujiza, imezidi, imezidi. Wajua kuna pasta moja kule Ghana alienda akatangaza kwamba atafanya muujiza kama ule wa kwanza wa Yesu. Unajua muujiza wa kwanza wa Yesu ulikuwa upi? He turned water into wine pale Kana katika ile harusi. Na mimi nimekuwa pale Kana, nimeona ile alabaster jar. Sasa huyu pastor alitayarisha waumini wake wakajaza majaa maji maji maji, akaanza kuomba akisema kwamba he will do the same miracle Jesus did, turning water into wine. Jamaa akaomba, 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 maji yako vile vile. Sasa baada ya 1 hour waumini wakaanza kushangaa, what's happening? Maji hayabadiliki, hayakui mvinyo. Sasa mwisho Pastor Samoa akasema the water has been turned into white wine. So unajua ni maji. Jamaa kujaribu kuonja wanaona ni maji. Sasa watu wakaanza tu kutoka kwa kanisa polepole, pastor amebaki peke yake. So these miracles that we are trying to perform, jueni Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini wewe kama ni pastor, huo muujiza si rahisi kuupata. Kwa hivyo pastor amepoteza waumini wake, kanisa imefungwa.
Kwa hivyo hawa waumini au kwa waumini ukweli, kwa sababu wewe walitaka kunywa wine kanisani.
Walikuwa si alikuwa amepromise kwamba ana turn water into wine.
No, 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 no. Hawa waumini walitaka kunywa pombe kanisani. Hata ni vizuri aliondoka, kwa sababu walikuwa nangojea watengenezewe pombe.
Oh. No, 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 no. Gidi,
Hao waumini walikuwa wanataka kutengenezewa pombe, kwa nini waliondoka?
the thing is, the pastor was saying that we are coming to turn water into wine. And when we waited for 1 hour, we are not seeing nothing.
Alikuwa ni wakora bwana Bile. Kuna hii visitors book huwa katika residential areas.
Yes. Uh-huh.
Ukienda labda kwa apartment ama labda gated community, unapata kwamba unaambiwa ujaze ile visitors book, si ndio?
Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Hiyo visitor book unaweka mahali, kuna mahali unaweka jina lako, alafu kuna mahali unaweka ID, alafu ile labda ile house number, telephone number, alafu kuna hii mahali inaitwa reason for visit.
Name, ID, uh-huh. Telephone number na house number ambayo unaenda. Yes. Yes.
Si hapo pia inakuanga, si ndio? Yeah? Na yule ambao unaenda kumtembelea, alafu na signature hapo mwisho.
Mwisho.
Alafu unaambiwa uache ID.
Yes.
Sasa kuna estate moja hapa Nairobi.
Yes.
Kuna huyu askari alikuwa anakagua kagua tu ile juujuu, angalie reason jamaa ameandika hapa ya kumtembelea apartment fulani.
Yes.
Jamaa alishtuka bana, huyu jamaa ameandika hapa ati reason for visit ati cuddling. Sasa